Nimepokea hati ya nyumba yenye eka 2.5 na hati ya shamba eka 5. Kwa hiyo na kwenye hati imeandikwa kwamba haina ukomo, ni ya maisha. Kwa hiyo nimepata hati yangu na najisikia vizuri sana, nimefarijika sana na niombee tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila baraka, kwa sababu ahadi walizozitoa ni za kweli kuliko zile ambazo ilikuwa inaenezwa kwenye propaganda kwamba wananchi wanaenda mimi nimehiarika. Nimekuja nimehiarika mwenyewe, nimekuja kwa imani yangu kwamba serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kuwaleta wananchi yake katika maeneo ambayo ni hatarishi.
Kwa kweli mimi nampongeza rais, ni mama mmoja mwanamke aliyedhubutu kuamua kuwaokoa wananchi wake kutoka kwenye eneo lisilo na haki, eneo lisilomilikika, eneo ambalo imetengwa kwa ajili ya rasilimali za wananchi kwa taifa nzima.
Wako watu wanakuja huko, wewe, sisi tunaweza kaenda ukakaa Manyara tu kule, hii hapa uza. Nawaambieni mtayakumbuka maneno yangu. Hapa ni jiji la Msomera baadaye. Nyie ndio mmekutana na tukio la kwanza la kupimiwa na kupewa hati na majengo kwa serikali hii. Nadhani hiki ndio kipande cha kwanza cha historia, na sisi tunaingia kwenye historia hiyo, viongozi tulio kuandika historia mpya ya ulimwengu huu, viongozi wa vijiji, ardhi. Mimi namsaidia waziri wa ardhi kwenye kusimamia ardhi ambayo ni mali ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana hii haikuwa tabu rais kutoa maagizo tuibadilishie matumizi, wenzetu kutoka Ngorongoro waje wakae huku. Ingekuwa ni kitu cha lazima sheria ibadilike, au basi leo tungekuwa tunapata tabu tuwapeleke wapi ndugu zetu? Tanzania ni moja na Mtanzania ni mtu huyu.
Tumeweza kutoa hati 1142, na katika hizi hati 1142 hati 763 ndo tulitoa awamu ya kwanza, awamu ya pili hati 379, jumla ukijumlisha inakuja 1142.